Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, sasa hivi naona Hamisa aishi kufuatiliwa bwana.
Na watu mashabiki wa pande zote ambao sio mashabiki zake. Kwa wakiona anachokifanya sasa hivi wanakuwa wanahisi kama vile anafanya kwa ajili ya Zari, ni dongo labda kwa Zari, au anafanya kumkomesha Zari, au yani anafanya kitu yani kuonyesha kwamba yeye yuko na, anaonyesha kama vile yani uzalizali basi ule utimtimu hauishi. Lakini ukuta mtu anafanya tu kwa burudani kama yeye mwenyewe ameamua kufanya vile kile kitu, lakini bado watu wanatafasiri vingine. Ni sawa tu ilivyokuwa Tanasha Donna kusikiza ile wimbo wa Mbosso wa nani Zari Hodari, Hodari wa mapenzi, watu wakasema kwamba hivi kwa nini kaimba kipindi hiki Zari akiwepo Tanzania?
Vingine hodari.
Kwa sababu ukisikiliza, unapotaka kusikiliza kitu kwa wale ambao ni wahusika sasa, inabidi wao wanajiangalia kwanza, hivi nikifanya hiki hakiwezi kapinduliwa upande wa pili ikaonekana mimi nafanya kitu kwa sababu ya mtu fulani.
Kwa maana yake unatakiwa kuwa makini.
Unakuwa makini kabla hujafanya kile kitu. Umeona?
Sasa nali huyo Hamisa bwana kuna video hapa ambayo inaonyesha alikuwa sijui kwenye club hapa, wako wanabenjuka, wanaimba TAARABU.
Wanasikiliza.
Unaona mdada wa watu anaimba TAARABU na nini. Sasa kwa kibongo bongo tunafahamu kabisa kwamba TAARABU aga ni moto, ni kujibu.
Yupo na mwenzake hapo pembeni. Ya vichambo. Yaani TAARABU mtu.
Kwa sisi ambao tumepanga tunafahamu
Yaani mtu akisema anasikiza TAARABU, maanake anaweza kawa anatoa dongo. Kama jana atakatukana na mke, anakatukana na majirani, anaamkia asubuhi anawasha TAARABU.
kwa sauti.
Mtanifanyaje nini nyie hamna kitu chochote? Ni kwa maana yake TAARABU waga ni zinatumiwa kwenye vijembe na madongo. Sasa mtoto wa watu Hamisa Hassan Mobeto kasikiliza, amekutwa ameonekana anasikiliza ngoma alafu ni TAARABU, watu wakasema kwamba anasikiliza hii ngoma labda kwa ajili ya Zari the Boss Lady, ni vijembe, vitu kama vile.
Huyu hapo unaona huyu hapa amesema kwamba kamua awe mwimbaji wa TAARABU Zari, njoo huku, unafumbiwa.
Njoo huku unafumbiwa kwamba Hamisa kaamua kuwa mwimba TAARABU.
Unafumbi? Kuna kafumbo huku kana.
Ba, hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba yani anajishushia hadhi sababu yeye ndo mwizi wa Zari. Ajiangalie sana, ataharisha sana mwezi huo kwenye hiyo mji.
Nani alisema kwamba Diamond alisema kwamba alikuwa na Hamisa kabla ya Zari, kabla ya Wema Zari. Kuna mtu jana niona kwenye comment pale alisema hayaminiki.
Ma comment yale ya gari. Yani kuna mwingine unajua anaweza tu akajitungia.
Na anaamua kujitungia, wameanza toka wako shuleni, toka sekondari, wamesoma shule moja.
Eti Zari amekuwa na Wema, kwamba Diamond amekuwa na Hamisa kabla ya Wema.
Monde amekuwa na Hamisa kabla ya Wema,
Wakati Wema anadai kipindi yupo na Diamond, Zari na huyu Hamisa alikuwa anamuomba urafiki.
ndo Wema Hamisa ndo akawa anamtafuta. Mambo mazito.
Watu ni hatari. Kwa sasa kwamba dada na roho ya chuma huyu, ndio maana na kisura kama Pritoni cha Ugwadu. Kwa sasa kwamba hapo ndio anapokosea sasa Hamisa Mobeto. Watu wanasema kwamba hapo ndipo
Anapokosea kusikiza manyimbo kama hayo.
kuna sasa kwamba bado hajaimba mpaka tuone katoa kolabo na Khadija Kopa. Hapo ndo tutaamini. Kwa sasa kwamba umeona, yani hapo ndo tutajua kweli anajua kuimba TAARABU. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba na bado ataimba mpaka ulimi uwe mrefu. Kuna sasa kwamba kwani kuna watu wanateseka. Kwa sasa kwamba Zari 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 Zari, wambea wote ni Zari. Kwa sasa kwamba hata Singeli ataimba huyo mdada. Kuna sasa kwamba mbona Zari the Boss Lady alikuwa anampenda sana Hamisa. Zari the Boss Lady ana roho nzuri. Atamchukua mtoto wa Hamisa kwenye party ya Tifa.
Kuna party?
Ndio?
Watu wanajua taarifa za familia za watu jamani.
Party?
Party ya Tifa.
Kwa Tifa anafanyiwa party ya nini?
Kwa maana itakuwa anafanywa tafi, sijajua ndugu yangu. Ha?
Sasa kama ni party anafanyiwa na Nila
Kwa sababu Nila ni manake siku yake kuzaliwa tarehe 9. Ni tarehe 6 9 mwezi unaofuata. 6 au 9 mwezi wa 12.
mwezi wa 12.
Kwa maana yake ndo anakamisha miaka 4.
Aize. Kwa sasa kwamba aachia Hamisa wetu. Tuachieni Hamisa wetu. Kwa sasa kwamba na sura yake ndefu kama barua ya mirathi. Jamani.
Watu wana mambo jamani. Mdada watu ukiangalia ukiwa akiwa anapita anasoma comment anasema hivi mimi na nini? Unakuwa unaenda kwenye kioo unajiangalia mara nne nne. Huyu akasema kwamba mimi kwa mimi sura yangu ni ndefu. Au kama kuna mtu anamwambia hivi mimi sura yangu huwa ipoje?
Unaionagaje? Ni ndefu, ni fupi, nene, nyembamba? Sema ni sura yako mbona ya kawaida, alafu unashangaa kwenye comment mtu akwambia sura ndefu kama barua ya mlasi.
Kwa sasa kwamba mtu akiimba kosa eti anamuimbia sijui nani. Kwa sasa kwamba sasa siimbe kisa ataambiwa anamuimbia mtu. Kwa sasa kwamba Hamisa wewe kwamba kitambi kitambi kinaboa bara, piga chini kitambi, hili ni tangazo. Kwa sasa kwamba tatizo Hamisa ueleweki. Kwa sasa kwamba kujikaza aonekane yupo poa.
Lakini kusikiza nyimbo ni kosa. Watu wana mambo, anajikaza ili aonekane yuko sawa, kumbe haupo sawa, unapitia situation fulani ambayo sio nzuri, kwa sababu na wewe unawishi ungekuwa vile.
Anajikaza ili aonekane.
Sasa kama Wema tu anasema kwamba yeye alipokuwa anamuona Zari yupo na Mondi alikuwa anaumia, sikia mimi hiyo nafasi ya Zari alionayo pale kwa Mondi ilikuwa ni ya kwangu. Alikuwa anajisikia vibaya mwaka mzima. Hayuko sawa, yani anaumia. Je, sasa ambaye mtu kazaa naye kweli Mondi, maanake kweli anaweza kawa Hamisa anapitia wakati fulani mgumu, anajisikia vibaya, anaumia, lakini ndio hivyo, utafanyaje? Sasa ishakuwa hivyo. Kwa unaamua kupotezea.
Kweli kabisa. Huyu hapa mwingine anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mi nataka mbona kama timu yake ikienda kucheza nje ya Tanzania haonekani hata kidogo. Kwa maana gani?
Timu yake
Sijui eti timu yake ikienda kucheza nje ya Tanzania haonekani hata kidogo. Kwa sababu kwamba jamani, Hamisa anajipa raha mwenyewe, mwacheni bwana apumue. Kwa sababu kwamba clip ya muda sana hii jamani, mbona mnapenda kumkera mdada wa watu? Kwa sababu kwamba Zari mitano tena, Hamisa bado anateseka.
Kwamba anaumia.
Kwa sababu kwamba ubinadamu bwana, kazi kweli kweli. Kwa sababu kwamba ataimba mpaka gospel mwaka huu. Kumbukeni tu ni mzazi mwenzie. Kwa sababu kwamba harafu hana furaha kabisa huyo mdada. Kwa sababu kwamba akafie mbele huko na maubalozi yake ya vitaulo. Kwa sababu kwamba jamani, clip imetoka hata Zari afikiriwi kuja da. Huu sasa ni uonevu. Kwamba bwana clip ni ya nyuma.
Ni ya zamani, alafu watu wanaanza kusema ameanza kuimba TAARABU kweli.
Alafu ameiweka, alafu anasema ameanza kuimba taarabu. Kuna huyu hapa mwingine anasema kwamba hii clip ni ya muda sana, hata Zari hajulikani. Anasema kwamba tuachie Hamisa wetu bwana. Kwa sababu kwamba harafu wewe kijibwa koko, acha kumchafua mtoto wa watu. Kwa hiyo asifanye chochote kisa nyie mtamuhisi vingine. Fyo. Kuna saa kwamba mnahangaika jamani. Kwa sababu kwamba akijihami naye mtamia kwako, yani wabongo bwana. Sijui ana maana gani. Anasemaga kwamba akijihami naye mtamia kwake.
Yeah. Akijahama sijui
Kuna saa kwamba alafu katibu kwa sababu aliyepost huyu ni katibu Ombea, anasema kwamba alafu katibu unawashwa sana walai. Ka mtu asifanye yake eti kisa kamfanyia Zari, kwani Zari ni Mungu mtu. Fyu, basi atakuwa riziki kwamba basi itakuwa kazi kweli kweli. Sasa kwamba juzi aliokoka aisee, asicheze na stress. Anasema kwamba anayemwimbia Kiswahili cha TAARABU hakisikii.
haelewi. Wamwache.
Eti juzi aliokoka, juzi si ndali nali ile aliimba wimbo ule wa Otachilambo.
Nani? Utachilambo, okay.
Weka comment yangu hapo chini.
Comment yangu.
Wangu hebu tupandishe. Sikia kwanza hapa njaa, alafu mafua yanauma, naumwa. Yaani sikiliza sawa. Sasa najisikia leo najua.
Wewe unaumwa mwanangu, basi inabidi ukapime. Umejuaje, umejuaje, umejuaje? Umejuaje kama si umbea, umejuaje?